Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Imekuwa ni ngumu kwa wachezaji wengi kama ambavyo imekuwa historia, mchezaji akitoka Kagera Sugar akijiunga na Simba, mchezaji akitoka timu yoyote ndogo akijiunga na klabu ya Simba au Yanga, mambo huwa yanamwendea kombo. Yaani kwa upande wa kiwango unaona kabisa anacheza kawaida. Tuna historia kama wachezaji wa kina Charles Ilanfya ambao walicheza kwenye ubora mkubwa wakiwa ndani ya klabu ya KMC, lakini walipoelekea ndani ya Simba mambo yakawa magumu. Wakina Adam Salamba kiwango bora ndani ya klabu ya Lipuli, lakini alipojiunga tu na klabu ya Simba mambo yakaenda tofauti. Sasa hakuna asiyefahamu uwezo ambao aliweza kuonyesha msimu uliopita kiungo mkabaji wa klabu ya Coastal Union Victor Akpan, namna ambavyo alikuwa anawaburuza viungo wa Simba, namna ambavyo alikuwa anawaburuza viungo wa klabu ya Yanga, namna ambavyo alikuwa anawaburuza viungo wengi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Uwezo wake huo kwa upande wa klabu ya Simba wakaona ni mchezaji ambaye anafaa na anastahili kujiunga na klabu hiyo, na ndipo ambapo moja kwa moja klabu ya Simba ikaweza kuzungumza na Coastal Union juu ya kumtaka kiungo huyo kwa ajili ya kuja kuimarisha eneo la kiungo namba 6 ambalo kwa upande wa msimu uliopita kwa upande wa klabu ya Simba lilionekana kwamba lina matatizo. Wengi waliamini kwamba Victor Akpan anakuja kutibu pengo hilo, lakini tangu ametua ndani ya klabu ya Simba mambo yakamwendea kombo. Baada ya ujio wa kocha Zoran Maki na kukaa na wachezaji hao kwenye pre-season huko nchini Misri, akawaambia viongozi wa klabu ya Simba kwamba mchezaji huyo hafiti kwenye mfumo, inatakiwa apate mchezaji mwingine wa kigeni ambaye atafiti vizuri, na ndipo ambapo upande wa klabu ya Simba wakaanza kumtazama kiungo mwingine kwa ajili ya kurithi nafasi hiyo. Sasa taarifa imeweza kutoka hii leo kwamba klabu ya Simba wana mpango kuachana na mchezaji huyo, lakini si kuvunja mkataba. Wanachotaka kukifanya ni kumtoa kwa mkopo kunako klabu nyingineyo inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Taarifa ni kwamba klabu ya Coastal Union imeweza kutuma maombi ya kumhitaji Victor Akpan aweze kurejea tena ndani ya klabu hiyo kwa mkopo. Tunafahamu Simba alitoa fedha, lakini upande wa kocha Zoran amewaambia kwamba anataka kiungo mwingine ambaye ataweza kucheza kwa usahihi kwenye nafasi hiyo. Amewauliza pia kwamba je, kuna mchezaji mwingine kutoka Tanzania ambaye anaweza kucheza nafasi hiyo kwa usahihi zaidi? Kwa upande wa uongozi wakamwambia kwamba hakuna, hivyo anatakiwa mchezaji kutoka nje ya nchi, na mchezaji akija ya maana kwamba apungue mchezaji mwingine wa kigeni. Kwa hiyo Victor Akpan ni moja kwa moja ndiye aliyegusiwa kwa sababu nafasi yake ndiyo ambaye kwa upande wa kocha amegusia kwamba hachezi kwa usahihi. Kwa upande wako Simba wana mpango wa kumrejesha Victor Akpan ndani ya klabu ya Coastal Union. Unadhani je, unadhani usajili huu Simba walienda tu kwa haraka haraka na alikuwa si mchezaji sahihi? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.